Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora ya sogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja studio ambazo zinaendelea kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kutoboa siri ugomvi unaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii baina ya mrembo Hamisa Mobetto na mwanamama Jacqueline Wolper. Hii ni baada ya siku ya jana bwana maneno kuendelea kuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii tokea tupokee taarifa ya kwamba Jacqueline Wolper na aliyekuwa mume wake, hapa namzungumzia bwana mkubwa Rich Mitindo bwana, wameachana, na tukija tukaona kwamba Jacqueline Wolper kama vile amekuwa aking'ang'ania sana mali ambazo amechuma na mzee mzima Rich Mitindo, na baadhi ya watu maarufu ambao wamekuwa wakifuatilia ugomvi wa Jacqueline Wolper na Rich Mitindo wamekuwa wakimtetea sana Rich Mitindo kusema kwamba huyu Jacqueline Wolper hiki ambacho anakizungumza itoshi tu kusema kwamba ilibidi amgawie chochote kitu huyu mwanaume kwa sababu wamechuma wote hizi mali, japokuwa mwenyewe amekuwa akizungumza kusema kwamba huyu Rich Mitindo hana mchango wowote kwenye hizi mali, ila ilibidi Jacqueline Wolper aone huruma kutokana na muda mwingi ambao amekaa naye mzee mzima Rich Mitindo. Na siku ya juzi tuliona mwanamama Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa TikTok bana aliamua kuruka live na kuweza kulizungumzia hili swala la mwanamama Jacqueline Wolper na mzee mzima Rich Mitindo na kumtetea Rich Mitindo kusema kwamba wamama ambao wamekuwa wakilea ving'asti huko Tanzania bana, kiukweli wamekuwa wakiwanyanyasa sana hawa ving'asti. Na sio huyu tu Jacqueline Wolper, tuliona hata Shilole pia wakati wamepambana na Uchebe kile kipindi kuisimamisha Shishi Food. Shishi Food iliposimama tukija tukaona kwamba mwanadada Shilole alimtimua mzee mzima Uchebe. Kwa dhahiri shile kwamba haya ambayo amekuwa akiyafanya ni mambo ambayo yako wazi kabisa, kwa sababu wamekuwa wakilea ving'asti alafu baadaye wanavitelekeza baada ya kujipata kimapato. Kwa hiyo hata hiki ambacho amekuwa akifanya Jacqueline Wolper ni kitu ambacho kiukweli hatuwezi kushangaa. Lakini baada ya maneno haya ambayo ameyazungumza mwanadada Mange Kimambi, tuliona siku ya jana mzee mzima Juma Lokole ambaye ni mtangazaji wa Wasafi FM kwenye moja ya kipindi cha Mashamsham alikuwa akilizungumzia hili swala na kusema kwamba Hamisa Mobetto bana amezungumza na kutoa siri kwa nini mwanadada Jacqueline Wolper amekuwa aking'ang'ania nyumba na baadhi ya mali ambazo amechuma na Rich Mitindo. Kitu ambacho alizungumza Juma Lokole ni kwamba Hamisa Mobetto amesema ya kwamba bwanadada Jacqueline Wolper ile nyumba ambayo amekuwa aking'ang'ania ni nyumba ambayo imeandikwa kwa jina lake, na ile nyumba bwana amejengewa na mchungaji maarufu hapa nchini Tanzania, na alimtaja mpaka jina kusema kwamba ni mchungaji Mwamposa all the way from Kawe. Ni kitu ambacho kiukweli bwana mkubwa hapa anamzungumzia Juma Lokole aliamua kumwaga mchele kwenye kuku wengi kwa kile ambacho kimeonekana kwamba kwa nini Jacqueline Wolper amekuwa aking'ang'ania sana ile nyumba kutommilikisha bwana mkubwa Rich Mitindo, kuonekana kwamba amechuma wote. Kitu ambacho alikizungumza Juma Lokole ni kutokana na kile ambacho alikizungumza mwanadada Hamisa Mobetto kusema kwamba kumbe bwana Jacqueline Wolper hii nyumba amedhaminiwa bwana, kuona kwamba amejengewa na mchungaji Boniface Mwamposa kanisa la Rise and Shine huko Kawe jijini Dar es Salaam, kwa mujibu wa story ambayo alizungumza bwana mkubwa Juma Lokole ambaye alisema kwamba story hiyo alianzisha mwanamama Hamisa Mobetto. Sasa baada ya story kuwa nyingi kwa mtandao wa kijamii tuliona mwanamama Jacqueline Wolper naye pia kwenye moja interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania alisikika akizungumza kusema kwamba hata kama nyumba nimejengewa na sponsor, mbona yeye hatuzungumzi juu ya yale ambayo amekuwa akiyafanya, kwa maana kwamba masponsa ngapi ambao wamekuwa wakimdhamini huyo Hamisa Mobetto, amekuwa akitengeneza muonekano kuliko kujenga nyumba. Ni heri ya mimi nimepata sponsor ambaye amenijengea nyumba kuliko yeye amepata sponsor wa kumtengenezea tu muonekano, lakini anapolala hapa eleweki. Ni kauli ambayo alizungumza mwanamama Jacqueline Wolper kuonyesha kwamba kama vile amemind juu hiki ambacho alikizungumza bidada Hamisa Mobetto ambacho alikileta mzee mzima Juma Lokole. Lakini pia ikumbuke tu kwamba kabla ya mwanadada Hamisa Mobetto kuzungumza haya, tuliona mzee mzima Mwijaku kama vile naye pia alikuwa akimtetea. Hapa namzungumzia bwana mkubwa Rich Mitindo, na tukaona kwamba Jacqueline Wolper kama vile alimvive Mwijaku kwa kumwambia kwamba ugomvi wao haumuhusu, kwa maana kwamba ugomvi wa mtu na mume wake yeye kama expert, kwa maana kwamba mtu wa pembeni hausiki kwenye hiki ambacho kinaendelea. Kwa hiyo anafahamu ya kwamba ugomvi wao umetokana na nini, labda kuna kitu ambacho alimnyima Rich Mitindo, je, yeye anaweza akampa? Ni kauli ambayo alizungumza mwanamama Jacqueline Wolper kama vile kumtahadharisha hivi Mwijaku kwa kile ambacho imeonekana kwamba kama vile alikuwa akimtetea sana bwana mkubwa Rich Mitindo kutokana na Jacqueline Wolper kama vile kupambania ile nyumba, kuona kwamba nyumba ni ya kwake na hata hati ya nyumba inasoma kwa jina lake, na ndio hiki ambacho alitoa siri mwanadada Hamisa Mobetto kusema kwamba nyumba ya Jacqueline Wolper ambayo amekuwa Aking'ang'ania ni haki yake kuing'ang'ania kwa sababu amejengewa na mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa. Sasa hatujui kuna ukaribu gani kati ya Jacqueline Wolper na Boniface Mwamposa, lakini tu amefanyiwa kusponsiwa kwa maana kwamba Mwamposa bana ameamua kumjengea nyumba mwanamama Jacqueline Wolper kwa mujibu wa hizi story ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii. Sasa baadhi ya mashabiki wamekuwa wakijiuliza kusema kwamba kwa nini Mwamposa ameamua kumjengea nyumba Jacqueline Wolper, labda ni muumini ambaye amekuwa akishiriki ibada zake mara kwa mara, au labda wana ukaribu wowote baina ya Mwamposa na Jacqueline Wolper. Kwa hiyo mashabiki bado wanataka kufahamu ya kwamba kuna nini ambacho kimemfanya Boniface Mwamposa kumjengea nyumba Jacqueline Wolper, au ni story tu ambazo Hamisa Mobetto ameamua kuzitengeneza ili waweze kutrend kwa mitandao ya kijamii kupitia bwana mkubwa Juma Lokole. Ni story ambayo baadhi ya mashabiki wamekaa kujiuliza, lakini wapo ambao wamesema kwamba na ndio maana kumbe Jacqueline Wolper amekuwa aking'ang'ania nyumba kutokana na kujengewa na Mwamposa. Basi ni heri bwana mkubwa Rich Mitindo atafute chaka lake kwenda kutafuta kitu ambacho atakijenga yeye mwenyewe, kwa maana kwamba kutokana na jasho lake kuliko kutegemea vitu kwa wanawake. Kwa dhahiri shida kwamba wanawake wana mambo mengi sana juu ya haya ambayo amekuwa akiyazungumza mwanamama Jacqueline Wolper. Kwa dhahiri shida kwamba ni nyumba ambayo amejengewa na hata mwenyewe amekubali kusema kwamba hata kama amejengewa yeye Hamisa inamhusu nini, ni bora yeye amejengewa nyumba kuliko Hamisa Mobetto hana nyumba, kwa maana kwamba anadanga, lakini anachokipata kinaishia tu kujitengeneza muonekano, yeye hana hayo mambo. Ni kauli ambayo pia alizungumza mwanamama Jacqueline Wolper juu ya kile ambacho kinaendelea kutrend. Kwa dhahiri shida kwamba naye mwenyewe amekubali nyumba amejengewa na Mwamposa, lakini hatujui yanaendelea chini ya kapeti baina ya Mwamposa na mzee amini mwanamama hapa namzungumzia Jacqueline Wolper. Ni kitu ambacho kilikuwa kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa siku ya jana bana, mwanamama Mange Kimambi all the way from Marekani ameamua kulizungumzia hili swala na kutoboa siri chanzo cha ugomvi na kusema kwamba Hamisa Mobetto bana yuko sahihi kwa hiki ambacho nikizungumza. Jacqueline Wolper ni kweli nyumba amejengewa na Mwamposa, na nilitaka kulizungumza hili swala kitambo sana tokea ugomvi wao umeanza, lakini Hamisa ameniwahi, lakini pia nampa kongole kwa jitihada ambazo amezifanya kunisaidia hii kazi ambayo nilitaka nianze kuizungumza kwa kuhisi kwamba huenda mashabiki wangeipokea vibaya, lakini kwa vile Hamisa ameianzisha, kwa vile Juma Lokole amekuunga mkono kile ambacho amekizungumza, basi mimi sina haja tena kukizungumza. Ni kweli kabisa, ndio maana mwanamama Jacqueline Wolper amekuwa aking'ang'ania nyumba kwa sababu ni haki yake, kwa maana kwamba amejengewa na Mwamposa bana. Kauli ambayo pia ameizungumza mwanamama Mange Kimambi all the way from Marekani, kama vile kuunga mkono hiki ambacho alikizungumza mwanamama Hamisa Mobetto kupitia bwana mkubwa Juma Lokole ambaye ni mtangazaji wa Wasafi FM kwenye kipindi cha Mashamshamba. Kwa hiyo sio siri tena na watu wote wafahamu ya kwamba hii nyumba ambayo amekuwa aking'ang'ania Jacqueline Wolper ni haki yake, kwa maana kwamba amejengewa na mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa. Kwa hiyo bwana mkubwa Rich Mitindo hana chake pale, ni heri atafute sehemu nyingine, kwa maana kwamba atafute jasho lake kutokana na yale ambayo amekuwa akiyafanya yeye mwenyewe, kwa sababu za chini ya kapeti zinaeleza kwamba ugomvi wao umetokana na yeye mwenyewe Rich Mitindo kuonekana kwamba kumbe bwana na mwanamke China na amempatia ujauzito, na ndio hiko ambacho kimepelekea kusababisha mwanamama Jacqueline Wolper bana kumind baada ya kusikia hizo taarifa. Kwa ni jambo ambalo kiukweli yeye mwenyewe ndio ambalo amelitaka, kwa dhahiri shida kwamba hana chake kwa mwanamama Jacqueline Wolper. Ni kitu ambacho kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya Mange Kimambi kama vile kuunga mkono kauli ya Hamisa Mobetto pamoja na bwana mkubwa Juma Lokole kuzungumza sio kwamba ni kweli hii nyumba ya mwanamama Jacqueline Wolper amejengewa na mtumishi wa Mungu bana Boniface Mwamposa aka Bulldozer wa kanisa la Rise and Shine huko Kawe jijini Dar es Salaam. Lakini hizi story bana, baadhi ya mashabiki wanasema kwamba sasa ni kama ni stori za kweli. Mara nyingi sana huwa wanaamua kuyafanya haya ili waweze kutrend kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu mara kadhaa amekuwa akimsingizia mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa juu ya mambo amekuwa akiendelea. Kwa sababu kipindi fulani hivi tuliona kuna mwanamama alizungumza sio kwamba sijui amezaa na Mwamposa na maneno yamekuwa mengi sana. Kwa hiyo haya yote yamekuwa tu kama vile kumchafua mtumishi wa Mungu, ionekane kwamba amekuwa akiwasponsor watu. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho tunazungumza juu yake ambacho tumesogezea? Unadhani kwamba ni kweli mwanamama Jacqueline Wolper hii nyumba ambayo amekuwa akiitambia hivi sasa amejengewa na mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa, au ni story tu ambazo watu wameamua kutengeneza ili kutrend kwa mitandao ya kijamii? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kile ambacho msogezea. I hope mmeenjoy mtufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa nyingine kali kwa trend hapa Bio Media. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update.